Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Leo tutajifunza somo linasema siku za mwisho. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli hii, basi usisahau kusubscribe hapo chini, kisha kukomenti na kushare, na yote mafundisho mapya yatakapokuwa yanawekwa, basi utakuwa ni wa kwanza kuyapokea na kisha kujifunza maneno ya uzima, na Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za mwisho ni siku za namna gani? Siku za mwisho ni siku ambazo Yesu Kristo atakuwa yu karibu kuja kuwachukua wateule wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo wewe unayenisikiliza kwa sasa, inakupasa ujiweke tayari, kwa maana ile siku yenyewe iliyokusudiwa hakuna aijuae. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utaweza kujuaje kama hizi ni siku za mwisho au siku za mwisho bado? Hapo tutasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suruhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utawa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekatiriwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wao ulivyokuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba zile siku za mwisho haya mambo ni lazima yatakuwepo. Kwa akili za kawaida ukitafakari, ni nani ambaye anaweza asiwe na hizi dalili ambazo tumezisoma katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 9? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhahiri kwamba hizi siku tulizo nazo sasa ni tayari tumeshaingia kwenye siku za mwisho. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza sasa, inakupasa ujipange na ujiweke tayari, maana Yesu Kristo yu karibu kuja kuwachukua wateule wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, watu wengi siku hizi wanajipenda wao, wanapenda fedha. Bwana Yesu asifiwe. Wanawaza mafanikio kuliko kumwaza Mungu. Wanapigania mafanikio kuliko kupigana ni namna gani ya kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambaye unanisikiliza sasa, yamkini Mungu ameamua ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Wachane na hizi tabia za kujipenda kuliko kumpenda Mungu, za kutokujali ndugu zako, za kuwachukia marafiki wa karibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na kukumbusha ndugu yangu, achana na mambo ya dunia, jiweke tayari, maana maisha ya duniani ni mafupi kuliko yale ambayo tutayaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wakati huu usizani kwamba umechelewa, bali jiandae ukae tayari, maana Yesu Kristo yu njiani sasa kuja kuwachukua wateule wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nakushauri sana, jiweke tayari, jitakase, mtafute Mungu kwa viwango vya juu sana. Achana na haya mambo ya kupita, maana wapo wengine wanaipenda miili yao kuliko kumpenda Mungu. Napenda nikukumbushe ndugu yangu, maandiko yanasema hakipo chochote kinyonge ambacho kitaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kinyonge ni pamoja na mwili. Mwili ni mnyonge. Kwa hiyo mwili siku zote, mwili daima na milele hautoiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni roho tena ambayo haitendi dhambi, maana hata roho inayotenda dhambi hiyo ni kitu kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote kinyonge hakitaingia mbinguni. Achana na kuhangaikia na vitu vinyonge, maana yamkini unapambana na mwili. Mwili hata ulishe nini, uvike vitu gani, siku ukifa ndugu yangu, mwili ni mavumbi, unabaki kaburini, lakini roho yako tena kama inatenda mabaya, Bwana Yesu asifiwe, na yenyewe haitaiona mbingu. Lakini roho yako kama ikitenda yaliyo mema, basi mbinguni ni mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukumbusha ndugu yangu, siku za mwisho zimekaribia sana. Siku za mwisho tayari tumeshazianza. Kwa hiyo wewe Mkristo, jiweke tayari, maana hakuna aijuae siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuongezee maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 6 hadi wa 7. Tujifunze tena hapo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kwamba tupo ni siku za mwisho. Na kukumbusha ndugu unayenisikiliza, mtafute Bwana madamu anapatikana, mwite madamu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sana wewe unayenisikiliza, uwe ni mtu wa haki, usiwe mtu mbaya, maana siku ni za mwisho sasa. Yesu Kristo yu karibu kuwachukua wateule wake. Na kusihi ndugu yangu, usije ukabaki siku ile, maana maandiko yanasema siku mbaya. Ukikuta Biblia inasema siku mbaya, siku mbaya ndiyo hizi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajipenda wao kuliko wenzao. Watu wamejawa na roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu wa siku hizi, asilimia kubwa ni afadhali ukutane na mnyama wa porini, yamkini anaweza ataka kukimbia, lakini wanadamu tumekuwa na roho za kinyama. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamefikia hatua ya kuwaua watu wenzao. Watu wamefikia hatua wanawaona binadamu ambao ni viumbe vya thamani mbele za Mungu kama si lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kwamba siku za mwisho ndiyo hizi. Basi ya kupasa ujiweke tayari na umrudie Bwana, naye atakurehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu wa toba, shuka mbele za Mungu naye atakurehemu. Cha msingi ndugu yangu nikukumbushe, jaribu kumrejea Mungu, maana mbinguni hakitaingia kinyonge.
Mbinguni haitoingia roho itendayo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tena maandiko yanatukumbusha kwamba roho itakayokufa ni roho itendayo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kukumbusha ndugu yangu, jaribu kuwa mtu wa haki, jaribu kujiweka tayari, tubu mbele za Mungu, jiweke tayari, mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu atakurehemu. Basi kabla sijahitimisha, tumshukuru Mungu kwa hili neno la Mungu ambalo linasema siku za mwisho. Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, tazama mfalme wa mbingu, mtumishi wako huyu Bwana amesikiliza maneno yako ya uzima kwa habari ya siku za mwisho. Na siku za mwisho ndo hizi, mfalme wa mbingu. Yamkini alikuwa hajajiandaa, amerudi nyuma Bwana. Ndipo neno lako lisipite bure juu yake, akarejee miguuni pako mfalme, akarejee kwa kutubu Bwana. Asante Mungu kwa kuwa utamrehemu kabisa na utamsamehe dhambi zake zote, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa kuwa unatosha na unaweza. Ninaamini kwa kusema Baba, wewe peke yako ni mwanzo na mwisho. Hakuna lililo gumu mbele zako. Hata huyu mfalme unaweza ukambadilisha kabisa na akawa kiumbe kipya. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza maneno haya ya uzima kupitia chaneli yetu, chaneli yetu inafahamika kwa jina la Uweponi TV kwa herufi kubwa, lakini usisahau kusubscribe ili kuendelea kupokea mafundisho zaidi na zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kusikiliza maneno haya. Amen.